Tuma watu kwenda Efeso.
Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda wapi? Efeso.
Akawaita wazee wa kanisa.
Akawaita wazee wa kanisa.
Walipofika kwake akawaambia,
Walipofika kwake akawaambia,
ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia,
nyinyi wenyewe mashahidi, toka siku ya kwanza nilipokanyaga hapa kwenu,
jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote,
jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote,
nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote
nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi
na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi,
na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi. Simama kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuna wakati kweli ya Mungu, neno la Mungu linaweza likakuingiza kwenye hatari, lakini usiogope. Tunamuona Mtume Paulo hapa sasa anawaeleza wazee wa kanisa wa Efeso ya kwamba nyinyi ni mashahidi toka nimeingia kwenu, mambo yote yaliyotukia hapa mmeyaona, majaribu niliyokutana nayo mmeyaona, jinsi Wayahudi walivyosema kinyume. Lakini huyu mtu anaendelea kuitenda kazi. Hebu endelea mbele.
ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa,
Sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kufanya nini? Kuwafaa.
bali naliwafundisha wazi wazi
Naliwafundisha wazi wazi na nyumba kwa nyumba,
na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani
nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani
wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu. Yaani anatoa uhai wake kwa ajili ya kile kitu alicho nacho, kwa kuwa ametambua kina thamani. Hawa walimuinukia kinyume. Kama una kumbukumbu nzuri na msomaji mzuri wa Biblia, hapo mwanzo neno la Mungu alikutakiwa kuhubiriwa, kwa kuwa tayari dunia ilikuwa imekamatwa na wafalme wake. Wafalme wakajielekezea ule utawala, wakasema hatutaki mtawala mwingine. Kama una kumbukumbu nzuri katika neno, ndio maana Herode anastushwa na habari za kuja kwa Yesu. Kwa nini? Anasema mfalme mwingine anatokea wapi tena? Mfalme mimi tu, huyu nani anatoka wapi? Uchungu unamjaa ndani yake na hila, hata anataka kumtenda mabaya. Kwa nini? Anakutaka kuzuia kusudi la nani? La Mungu. Injili ya Kristo isihubiriwe, mpango wa Mungu usitimie katika dunia. Endelea.
Basi sasa angalia, nashika njia kwenda Yerusalemu.
Basi sasa angalia, anashika njia kwenda Yerusalemu. Anazungumza na kina nani hawa? Anazungumza na wazee wa kanisa. Wengine kwani Biblia hatuna huko? Anawaeleza wazee wa kanisa kuna msingi tunataka kuujenga kwao. Hebu endelea.
Hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko.
Hebu rudia kidogo.
Hali nimefungwa rohoni, mstari wa 22 narudia. Basi sasa angalia, nashika njia kwenda Yerusalemu,
Basi sasa angalia, anashika njia kwenda Yerusalemu.
hali nimefungwa rohoni,
Hali nimefungwa rohoni,
nisiyajue mambo yatakayonikuta huko,
nisiyajue mambo atakayenikuta huko,
isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji
isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji
unishuhudia akisema
hunishuhudia akisema
ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja.
ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Haleluya! Simama kidogo. Haleluya! Unaona mtu anayetambua thamani ya kitu alicho nacho ni kwamba anaingia katika hatari kila anapoitwa leo. Ni mtu wa kuishi katika misukosuko mingi, lakini kamwe hajaikana imani, kamwe hajawahi kutoka nje ya mstari. Na hapa anawaambia wazee wa kanisa ya kwamba nyinyi wenyewe ni mashahidi, na hapa naelekea Yerusalemu, sijui kitakachoenda lea kutokea huko, lakini nashuhudiwa na Roho ya kwamba kuna vifungo vikali vinanisubiri. Lakini anafanya nini? Anagairi kwenda au anaenda? Endelea mtu wa Mungu.
Lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu,
Sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu
kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu.
kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu. Hii ni neema ya ajabu watu wa Mungu. Saizi nahubiri watu hawapo, kama na watu 10 namtukuza Yesu. Watu hawapo. Roho Mtakatifu anasema na kanisa, bado watu wanaondoka, wako nyumbani saizi, wapo kwenye kazi na biashara. Hebu rudi. Nimesema ukitambua thamani ya kila kitu ambacho Mungu Roho Mtakatifu amekupatia, ambacho kinaitwa neno la Mungu, ukakaa nacho, unaweza ukapita kwenye misukosuko na magumu, lakini usikate tamaa.
Paulo anawaambia wazee wa kanisa wa Efeso ya kwamba nasikia kama kuna mabaya yameandaliwa na tena makubwa sana yataenda kunipata, lakini mimi ni nani hata niseme mimi ni wa thamani kuliko neno? Mimi najitoa tu na kwenda. Lazima nifanye hiyo kazi ya huduma ambaye Mungu amenipatia, nikiisema kweli ya Kristo kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Rudia huo mstari vizuri, labda hujanielewa kwa lugha niliyoitumia.
Lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu,
Sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani
kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana Yesu,
kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea. Endelea.
kuishuhudia habari njema
Kuishuhudia habari njema
ya neema ya Mungu.
ya neema ya Mungu, kitu ambacho leo kimekoma ndani ya kanisa. Nani leo ajitoe kwa ajili ya neno la Mungu? Yuko wapi huyo mtu? Unajua wakati natafakari vitu vyenu, wana vitu vya ajabu. Ukisoma huku nyuma unakutana na habari zile. Yakini kwamba wakati wa kina Paulo wanaendelea kuhubiri Injili, wale waliopata neema ya kumjua Kristo Yesu hawakusema tutaonana baadaye, asante kwa neno, waliambatana nao. Biblia inasema haleluya. Walipopokea neema wakachukua hatua ya kuwa nao. Leo nani ajitoe hapa? Nitangaze tu uinjilisti. Tunaenda Morogoro kwa Sinkara, tutakaa kule siku 7. Angalia uzuri utakayetoka hapa. Kila mmoja na duka langu, mke hayupo. Kila mmoja na biashara yangu, sijui namwachia nani. Kila mmoja anadaiwa benki, mimi siwezi kwenda. Lakini watu wa nyakati zile waliposikia habari njema, walipopokea ile neema, wakachukua hatua kwenda na wale wapatia ile neema, kusaidiana kuitenda kazi ya Mungu. Na hicho ndio kilikuwa chanzo cha wanafunzi wengi. Leo kila mtu ana mambo yake. Unafikiri kwa nini watu hatuhudhurii maombi? Ni kwa sababu ya mambo yetu. Tumeona ya thamani kuliko neno la Mungu. Hata nisema tunaenda mkutano ndio huo hapo umetangazwa. Hili ndio kanisa mama. Ukitaka uamini sasa. Hili ndio kanisa mama, wale ni watoto. Na ndio maana mzigo mkubwa umeuachilia wapi? Hapa kwetu. Lakini shuhudia watakaoenda. Kuanzia wote jeshi kubwa siku hizi wamekuwa ni sisimizi wadogo. Yaani wanasahau kusimama kwenye nafasi zao, na nena kwa ujasiri. Wanawake wa kibiblia walioandikwa nyakati zile si wanawake ninaowaona leo kwenye macho yangu. Wanawake wenye kusimama na kujitoa, wanawake wenye kuomboleza hawako tena. Wanawake wenye kutetea kanisa leo wako wapi? Leo ile haijaimba hapa, unajua kwa sababu gani? Jana kulikuwa na maombi mahala hapo na wao hawakusikia kuja kwenye maombi. Baadaye wakawa na hofu kuu juu ya mchungaji kwamba tukifika mahali baba atatuuliza. Ni muhimu sana kuimba kuliko kuomba. Kwa hiyo tunagoma leo, tunamgomea mchungaji leo, tunagoma. Edeni kwaya ikagoma. Hao ni wanawake walioandikiwa waombolezaji. Ni wanawake waliokuwa wanaomba, wengine wanapata neema. Hao ni wanawake walioombolezaji wa watumishi wa Mungu leo. Kweli mnamuombea hata mchungaji wa Mungu nyinyi? Yesu atusaidie. Haleluya. Si wanawake leo hakuna mwenye uwezo. Si vijana walioandikiwa wao wana nguvu nyingi. Hizo nguvu mimi jamani, Yesu angekuja hapa ningemuuliza, ziko wapi leo? Ziko wapi leo hizo nguvu? Nguvu za matukio. Mwenyekiti, nitanena kwa ujasiri. Nguvu za matukio. Imetangazwa juma la vijana, angalia moto wake wa kifuu utakavyowaka. Mama Kabuta, Mungu akupe neema, ungekuja uangalie. Ukija siku hiyo utasema vijana wa kanisa hili ni hapana. Wana neema ya Mungu kubwa mno. Wamefunikwa na wimbi zito la Mungu. Ni matukio. Warudishe kibiblia sasa kwenye ule msingi wa Mungu. Ona vijana hao utawaombea tena kwa kuugua. Lakini Biblia imeonena wao wana nguvu. Sema na waandikia nyinyi kwa sababu mnazo nguvu. Yaani wangefika hapa wakawasha moto wa maombi, hakuna mtu ambaye angeweza kukaa. Maana kijana ana nguvu, tembea yake tu ni kishindo, sauti yake imejaa ushindi. Lakini leo wako wapi? Ni kwa sababu gani? Hawajui ya kwamba neno la Mungu lina thamani kwenye maisha yao. Hawajatambua ya kwamba maombi ni muhimu kwenye maisha yao. Kuanzia hiyo kazi ulio nayo bila maombi hakuna. Hiyo biashara ulio nayo mpendwa, kama huiombei ni sifuri. Haleluya. Iko hivyo hivyo kwa sababu kuna wengine hapa Hawali hawanywi kwa ajili ya kuliombea kanisa usiku na mchana, asubuhi na jioni. Kwa kuwa unaombewa sasa, unapata kiburi. Hata Roho Mtakatifu anapogonga kengele anaita, unasema mimi nina shida gani? Nina kazi nzuri, mshahara zaidi ya milioni 1, nikaombe, nina shida gani mimi? Hujui kwamba hiyo kazi unayoipata kuna wasiyelala, kuna wasiyekula wanakuombea. Mungu tetea kanisa. Umeniweka pale kwa kusudi maalum. Angalia uchumi wa kanisa, angalia biashara zao, angalia kazi zao, wasaidie Yesu. Wenye mishahara midogo wainue, wakutolee. Mungu mwenye nguvu, kamata waajiri wao, waambatanishe nao, tengeneza urafiki. Tunaomba huko pasipo wewe kujua. Labda nimetoa siri hata kama kwa bahati mbaya, lakini kwa kuwa tunakuombea wewe huoni umuhimu wa kuomba tena, huhisi kabisa. Huwezi kuwa salama usipothamini kitu cha thamani ambacho Mungu amekupatia. Kanisa, Mungu atusaidie. Paulo anaamua kujitoa, hali kadhalika Roho anamshuhudia ndani yake ya kwamba anakoenda anaenda kukutana na vifungo. Na hapo ndipo kwenye shida. Mtu akigundua hela ya kula wanaye kesho hakuna, na kanisani hawezi kuja. Ana kikilikakala za kuhakikisha anapata hiyo 7,000 ili watoto wale. Yaani anakataa kuingia kwenye hatari. Lakini kanisa la kwanza lilifanikiwa kwa sababu lilikubali lenyewe kuingia kwenye hatari kwa sababu ya neema ya Kristo Yesu. Unauona utofauti? Hivi watu wapo hapa? Utofauti unauona? Wale watu walijibiwa kwa nguvu, Mungu alizia kwa nguvu kwa sababu na wao walijitoa kwa nguvu. Sio mchezo. Unasikia kushuhudiwa kabisa kwamba vifungo vigumu vinafanya nini? Vinakusubiri. Mwingine angesema nitakuja mwezi ujao Yerusalemu, nimepata uzuri, mdogo anaugua sana, nirudi nimuone kwanza, nimuombee na sala ya toba, baada ya hapo nitaendelea na injili. Lakini anasema naenda, maana mimi siogopi kujihatarisha kwa ajili ya Kristo Yesu na kwa ajili ya huduma ambaye Bwana amenipa. Natamani nikimaliza mwendo nimalize nikiwa nimemaliza kazi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Leo kanisa limewekwa kwenye mambo mbali mbali kwa sababu limeshindwa kuthamini neno la Mungu. Halitembei na Mungu, lugha nyepesi. Halitembei na Mungu kanisa. Limekaa kushoto mbali na Mungu. Rudi. Rudi kwenye mstari, hujui kesho, rudi. Nyakati za mwisho hizi, rudi. Kwa hiyo itafaa nini sasa upate ulimwengu huu wote na vitu vilivyomo ukaukosa ufalme wa Mungu? Itakusaidia nini? Nimekutana na mtoto wa manabii mmoja juzi, alijileta mwenyewe nyumbani kwangu. Namwambia habari za uhusiano na ufalme wa Mungu, ananiambia mimi siku zangu za kufa bado sana. Nikamwambia umechizika. Unajua kwa nini? Kule mbinguni kuna wafu wadogo na wakubwa, nyakati na majira ziko chini ya Kristo Yesu. Wewe kaa sawa sawa na Mungu. Kujidanganya kwetu tunakojidanganya kwa sababu ya ile miaka tuliyoamriwa, tunajisahau, lakini nani ajuaye ya kesho? Inawezekana kama tukaishi miaka 100, lakini ndani ya hiyo miaka 100 lazima tuishi sawa sawa na Kristo Yesu. Kanisa hapo ndipo lilipopotea. Na kama tunataka tuombe, tuliombee kanisa, lazima tupate mafunuo ya kuliombea. Kinyume cha hapo tutapiga hewa. Siku 30 tunapiga hewa, tunaondoka. Watu wametaabika bure, wamekaa na njaa bure, hakuna matokeo. Lazima tupate kiini, chanzo cha tatizo kanisa kufika hapa. Chanzo ni nini? Tushughulikie hicho. Haleluya. Tumeingia kwenye magereza na tukitoka hapo tutaenda kumsihi Mungu. Lakini sisi ni sababu ya kuingia kwa ukaidi wetu na ujeuri wetu. Anasema kwenye ile Ayubu, yeye huzungumza na mtu alalapo usingizi kitandani mwake. Huzungumza naye mara moja, naam, hata asipoelewa mara ya pili hurudia. Kwa hiyo unapokosea, unapokengeuka, usiniambie Roho Mtakatifu hajawahi kukuonya. Roho Mtakatifu amenionya, Roho Mtakatifu amekuonya, lakini kwa ukaidi tumedondokea tulipodondokea leo. Ni hali mbaya na ya hatari. Yesu akija sidhani kama mwinjilisti Rose nitaenda. Sasa Paulo anawaambia wazee wa kanisa wa Efeso, tunarudi sasa.
Ya kwamba nyinyi mashahidi wa mambo kadha wa kadha yaliyonipata. Na hata saa hii natoka hapa kwa naelekea sasa Yerusalemu. Lakini tayari ndani yangu nasikia kengele ya Roho Mtakatifu kwamba kuna mabaya makubwa yameandaliwa. Lakini naenda kwa sababu lazima nitimize wito wangu ambao Mungu ameuweka ndani yangu. Hebu endelea hapo.
Mstari ule wa 25.
Ndiyo.
Na sasa tazameni,
Na sasa tazameni.
mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu,
Anawaambia wazee wa kanisa, tazama, najua ninyi nyote niliwahubiria habari za ufalme wa Mungu.
nikienda huko na huko hamtaniona uso tena.
Rudia vizuri hapo Bwana.
Na sasa tazameni,
Na sasa tazameni.
mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliwahubiria ufalme wa Mungu,
Aha. Anawaambia wazee wa kanisa kwamba aliwahubiria habari za ufalme wa Mungu.
nikienda huko na huko hamtaniona uso tena.
Anawaaga kabisa kwamba mateso wanaenda kukutana nayo Yerusalemu, inawezekana wasimuone tena. Endelea.
Kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo
Na washuhudia wote siku hii ya leo,
ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote,
mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote.
kwa maana sikujiepusha na kuhubiria habari ya kusudi lote la Mungu.
Mimi sikuogopa hata kama nilitishwa, sikuogopa hata kama nilikuwa kwenye magumu, niliwaeleza kweli ya Kristo yote. Umemaliza 30?
Bado jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo
Endelea. Hebu simama. Ona hicho kitu. Anawaambia wazee wa kanisa wakina mzee Nyundo, cha kwanza ni kujitunza nafsi zenu nyinyi wenyewe, pili na hilo kundi lenu lote
ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake.
pate kulilisha kanisa lake Mungu
Lilisheni kanisa la Mungu
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
Anajua yeye ya kuwa baada ya kuondoka mbwa mwitu wakali wataingia. Anawaambia wazee wa kanisa kwa mara nyingine, anatamani awavuvie nguvu yake ili ule ujasiri ambao ulikuwa ndani yake hata hakuweza kuogopa mpaka anawaacha wakiwa salama, uingie ndani ya wazee wa kanisa waendelee kutunza kusanyiko la Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Maana kuna mbwa mwitu. Yeye anasema punde atakapoondoka mbwa mwitu wakali wataingia, walilalue kundi. Hebu endelea, kuna kitu hapo.
Mstari wa 30. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu,
Kati ya kundi lenu, kati ya kusanyiko hilo hilo, kati ya baraza hilo hilo, watainuka watu wakisema potofu. Lengo lao ni nini hawa watu?
wawavute hao wanafunzi waandamie wao.
Wanataka Yesu Kristo asiinuliwe tena, lakini wainuliwe wao. Hii ni roho chafu ya kuzimu. Watawaambia watu habari za mambo yao, sio mambo ya Kristo Yesu. Watataka wao waonekane wao ndo wakubwa, sio mkubwa Kristo Yesu. Anawaambia, lakini angalieni, mimi nimesema usiku na mchana kwa muda nilokaa na nyinyi, na hata leo hii naondoka mahala hapa, kundi hili naliacha salama. Sina hatia na damu ya mtu awaye yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa maana nyingine Bwana alikuwa ananikaanga mwenyewe kikangoni. Yesu Kristo anihurumie mimi. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Sasa kama mzee wa kanisa anapaswa kusimama kuhakikisha najilinda nafsi yangu mwenyewe, lakini pia kuhakikisha nafsi za watu ambao Mungu amenipa waweze kuwa salama. Na anapaswa kujawa na nguvu ya Mungu ili kusanyiko la Mungu liweze kuwa salama. Sasa kama mimi mwenyewe mzee wa kanisa naanza kuona nilivyo navyo ni muhimu kuliko Yesu, huku kuna uzima? Nauliza jamani, mimi kama mzee wa kanisa naona thamani ya ndoa yangu ni muhimu kuliko Yesu, tena kuna kitu? Mimi kama kiongozi, Mungu anipe neema ya kujawa na uweza wake na nguvu zake, nikisimama katika msingi wa neno, ili niweze kuwasaidia kundi ambalo Mungu Roho Mtakatifu amenipa kuliongoza. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi, haleluya. Haleluya viongozi. Haleluya watakatifu wa Bwana. Paulo anakabidhi mzigo kwa wazee wa kanisa wa Efeso. Anawaambia mpaka naondoka ili kundi liko salama. Kama mtaliua nyinyi, mimi sidaiwi.
Kwanza lindeni nafsi zenu na yule mbwa mwitu. Maana anapokuja kulalua haangalii huyu mzee, haangalii huyu mchungaji, analalua yote. Cha kwanza jilinde nafsi yako, lakini pia nafsi ya lile kundi ambalo Mungu amekupatia. Bwana Yesu atuhurumie watu wa Mungu. Haleluya. Hatia hii sisi tutaipeleka wapi mwinjilisti Rose kama asiposimama kwenye jukumu na zamu yake akamuelekea Bwana kwa ajili ya kusanyiko hili? Hatia hii sijui nitaipeleka wapi. Lazima itaniangukia tu siku ya mwisho. Tambua ya kwamba neno la Mungu lina thamani. Nitambue ya kwamba neno la Mungu lina thamani. Nikitambua nisichoke usiku wala mchana, asubuhi wala jioni, kuinena kweli yote masikioni mwa watu waweze kusikia. Maana katika neno ndio kwenye uzima na uponyaji. Na neno la Mungu likishuka likaingia ndani ya mtu, mabadiliko lazima yatokee. Maana kazi nayo ni kubatilisha. Anasema ndani yake ndimo ulimo uzima, na ule uzima umekuwa nuru ya watu, na ile nuru inang'aa gizani, kamwe giza halikuiweza. Kwa hiyo neno likiingia ndani yako lazima lifukuze giza, liwe la magonjwa, liwe la mauti, liwe la maskini, liwe la ufarakano, liwe la utasa. Giza liwaye yote lile litaondolewa na nuru. Ndiyo maana ninahubiri mchana wa leo, mimi na wewe tutambue thamani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Nimeandaa mistari mingi, lakini nasikia kukomea hapo hapo. Tambua thamani ya neno la Mungu. Tendea kazi, ishi. Usiogope kujihatarisha kwa ajili ya neno. Hata leo watu hatufungi kwa nini? Nafsi zinaogopa kujihatarisha. Hata leo watu hatuamki usiku kuomba wala kusema neno kwa nini? Tunaogopa kujihatarisha. Kumbe kadri tunavyoogopa kujihatarisha ndivyo tunavyoingia kwenye hatari.